Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Sakata la ukocha linatuvuruga kichwa sana mashabiki wa Chelsea. Tumekaa pale kama yatima, tunasubiria tupewe mzazi wa kutulea. Na kinachosikitisha moyo ni kwamba pale ambapo unaambiwa kwamba makocha hawa ndio wako mstari wa mbele, alafu sasa hivi unaambiwa hawapo tena katika mstari. Katika lugha nyepesi, mpaka sasa hivi hatuna kocha. Mbinu ambayo anaitumia Todd Boehly kutafuta kocha ni mbinu ya kipumbavu sijawahi kuona maishani. Hauwezi kuwafanyisha makocha interview kama watoto. Eti wewe njoo, haya fanya mtihani huo. Wewe njoo, fanya mtihani huo. Wewe njoo. Hasa katika nyie aliyefaulu maksi nyingi ni huyu, nyie kaeni pembeni, wewe uwe kocha. Yaani ni kitu cha kipumbavu sijawahi kuona maishani. Unapokuwa unafukuza kocha, unataka kocha mpya, lazima scout ifanye kila kitu. Iwe tayari imeshamchunguza kocha, imeshakaa naye, imeshaongea naye, mpaka mnamfukuza kocha tayari mmeshajua mnaenda wapi. Sasa Chelsea mpaka sasa hivi tumemfukuza Graham Potter ambaye kwa lazima aondoke, ila hatujui kocha gani anakuja Chelsea. Tulimtaka Enrique pamoja na Nagelsmann, wote wameshatoka nje ya listi. Tumebakia eti na Kompany. Yaani ndio stage tuliofikia sasa hivi, kumtaka Kompany ambaye ameanza mpira jana, leo hii aje kuiongoza timu kama Chelsea. Hapo ndipo napoanza kuona bodi ya Chelsea haijui inachokifanya. Katika swala la mpira wako perfect, wanasajili vizuri kwa mipango na mikakati, lakini katika mambo mengine nje sasa ya mpira pale uwanjani, inaonekana bodi nzima imekata moto, hawajui wanachokifanya, na wakifanya masiala wataokota kocha kutoka Argentina, alafu atakuja ataliwa vyuma, tutarudi tulipokuwa tumetoka. Kuna msemo mmoja aliongea kocha mmoja ambaye nampenda sana, ambaye nataka nimuongelee leo, Jose Mourinho. Mourinho alisema kwamba mimi siwezi kuiongoza Chelsea kwa sababu nikipewa Chelsea kesho yake itafilisika. Na ndivyo jinsi ilivyo, Roman Abramovich hawezi kuiongoza timu kwa sababu siku Roman Abramovich atakapoiongoza timu, timu itashuka daraja. Na Roman baada ya kuja kuligundua hilo, akawaacha makocha wafanye wanachokifanya. Wakitaka back 4, wakitaka back 3, wakitaka back 2, shauri yao. Todd Boehly anaiongoza timu uwanjani. Anataka aina fulani ya mfumo uchezeke. Anaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo anaenda kuongea na wachezaji, kitu ambacho inaonyesha wazi kwamba kocha ameshindwa kuwapa motisha wachezaji kuperform. Hasa mmiliki anakuja kuwapa motisha. Ukiona mmiliki amefikia stage ya kuwa na maneno ndani ya wachezaji, timu lazima itashuka daraja. Aliongea Jose Mourinho, na sasa hivi tunaanza kuamini kinachotokea Chelsea. Todd Boehly ana maneno ndani ya timu na timu imekata moto. Lakini baada ya kuchimba kwa ukaribu, nikagundua Todd Boehly anakosea hapo. Lazima aachane na timu, yeye abakie huku katika bodi. Ukishika timu na bodi lazima utakata moto. Ndio maana unaona anasajili vizuri, lakini kwenye kuchagua kocha anafanya blanda. Na katika blanda kubwa ambayo aliifanya Todd Boehly, blanda kubwa kupita maelezo, ni kufukuza staff nzima ya Chelsea na kuleta staff mpya. Jose Mourinho anakuja Chelsea pale, anapigwa chini Claudio Ranieri, anaijenga timu katika misimu miwili, miwili na nusu. Timu aliyoijenga Jose Mourinho aliipa vitu vikuu vinne. Cha kwanza, aliipa roho na moyo wa kuipigania timu. Cha pili, aliipa roho na moyo wa kuipenda Chelsea. Cha tatu, aliwapa roho na moyo wa kucheza mfumo wowote katika timu, ili mradi mfumo huo ulete mafanikio. Cha mwisho, alileta roho na moyo ya kushinda makombe. Kile kikosi ilikuwa leta kocha yoyote unayemjua wewe, leta mfumo wote unaojua wewe. Kama huyo kocha ana uwezo wa kushinda makombe, Kama huo mfumo unaweza kuwapa makombe, wachezaji wataucheza na watachukua makombe. Hamna kipindi ambacho tulicheza mpira mzuri kama kipindi cha Carlo Ancelotti. Piga pasi nyingi sana, tulikuwa tunashambulia vibaya mno, tulifunga magoli mengi vibaya mno. Watu walikuwa wanakula 7, walikuwa wanakula 8. Watu wakajiuliza, tumewezaje kutoka kwenye mfumo wa kukaba wa Jose Mourinho mpaka kucheza mpira mzuri kiasi hiki, na kikosi ni kile kile? Ni msingi aliyoujenga Jose Mourinho. Kutokea 2004 mpaka 2012 tulipochukua UEFA, ile historia ikafungwa. Baada ya miaka 8 timu ikabidi itengenezwe upya. Wakaletwa makinda wengine akina Salah, Andre Schürrle, Oscar, Eden Hazard, nadhani mnawakumbuka. Tukaanza na Di Matteo tukafeli, akaja Benitez tukafeli. Roman Abramovich akagundua hawa wachezaji wote wapya tuliowaleta wanakosa vile vitu vinne ambavyo Mourinho alivijenga katika uzao uliopita. Akagundua njia pekee ya kufanikiwa ni kumrudisha Mourinho. Mourinho alivyokuja akavirudisha vile vitu vinne. Wachezaji wakawa na moyo na roho ya kupambana, wakawa na moyo na roho wa kuipenda Chelsea, wakawa na moyo na roho wa kucheza mfumo wote wenye mafanikio, wakawa na moyo na roho wa kupigania makombe. Wakachukua Carling Cup, wakachukua Premier League katika mfumo wa kukaba. Alivyoondoka Mourinho akaja Conte na mfumo wa kukaba mwingine, tukachukua FA, tukachukua na ligi. Akaja Sarri, mfumo wa kupiga pasi, kitu ambacho watu wakategemea Chelsea hawawezi kucheza mfumo wa kupiga pasi. Pasi tukapiga, top 4 tukaingia, na isitoshe tukachukua Europa League. Kwa hiyo Jose Mourinho alijenga kikosi ambacho kilikuwa kiko tayari kupambana na hali yoyote, ukijumlisha na staff iliyokuwa inasajili kwa kipindi kile, walikuwa very intelligent kuchagua mchezaji. Kaja Frank Lampard akaleta uzao mpya wakina Reece James, wakina Mason Mount, watu ambao tayari wanaipenda Chelsea. Msimu wa pili ulivyokataa, akaja Thomas Tuchel. Tuchel akahamisha aina ya mpira, lakini bado tukaenda kuchukua UEFA. Sasa tuliwezaje kuchukua UEFA kwa kikosi cha vijana bila Jose Mourinho? Iko hivi, Roman Abramovich akagundua hichi kikosi kinahitaji ile misingi minne ya Jose Mourinho, lakini hatuwezi kumrudisha Mourinho tena kwa mara nyingine. Akamchukua Peter Cech ambaye ni uzao wa Jose Mourinho. Yeye ndio akawa anaiunganisha timu pamoja na bodi. Yeye ndo alikuwa anakaa na mchezaji mmoja baada ya mwingine, anafanya counseling, anamwelimisha juu ya Chelsea. Alikuwa anaingia katika sehemu za mazoezi, anaangalia mazoezi yanavyoenda, anawatia moyo wachezaji. Ndio maana wakati Chelsea inatafuta kipa, wakati Kepa anakula vyuma, Cech mwenyewe alienda akatafuta kipa anayeweza kufiti katika mfumo wa Chelsea. Na usajili wote uliokuwa unakuja ni Cech ndo alikuwa anaenda kuwafuata wachezaji na anaongea nao, alichagua mwenyewe. Kwa hiyo Cech ni uzao wa Jose Mourinho, ana ile misingi minne akawaingizia hawa wachezaji. Ndio maana unaona tulifanikiwa kuingia top 4 bila kusajili, tulifanikiwa kuchukua UEFA. Yote ni kwa sababu ya nani? Ya Cech. Todd Boehly alivyokuja kwenye timu, sasa ndo tunarudi kule, akafanya mistake kubwa vibaya mno, akafukuza wafanyakazi wote waliokuwa uzao wa Chelsea, wale waliokuwa wanajua maana ya kuijenga Chelsea, walikuwa wanajua maana ya kuichezea Chelsea. Akafukuza wote, akaleta utawala mpya. Wakaja watu ambao ni talent, lakini wote hakuna mwenye CV ya kuchukua kombe. Ndio maana unamuona Sterling anashindwa kukua kiwango chake, kwa sababu akiwaangalia benchi zima la ufundi, wakina Valverde, wakina nani, hakuna mtu mwenye kombe pale. Yeye ana makombe kibao katika draw yake, watamwambia nini? Hata akishauriwa kufanya hiki kufanya kile, anaona ni uongo, kwamba hawa watu hawana CV ya makombe. Hasa leo hii wanishauri mimi nifanye hivi, nitafanikiwa? Hiyo ndio hali inayopitia Chelsea.
Na kwa sababu wale wazawa hawapo, Chelsea ikapoteza identity, ikapoteza muonekano. Leo hii tunafungwa, watu hawaumii moyo. Tunafungwa, watu hawatoi chozi. Mtu anapigwa chenga, hana hata nguvu ya kurudi kuja kupiga buti. Watu kama wale hawapo tena Chelsea, wamepotea na timu imepoteza identity. Drogba akasema timu imepoteza identity. Joe Cole akasema alibakia Cech pekee ambaye alikuwa anaweza akajenga ile misingi, na yeye mwenyewe hayupo. Timu limekuwa genge la wauni, timu limekuwa genge la, yaani hakuna tofauti kati ya Chelsea FC na Mvunge Mvunge FC, timu ya Tabata Mawenzi kule. Ndio tumefikia hali hiyo sasa. Kwa sababu structure nzima imepotea, tunahitaji kocha aliyeijenga ile structure. Yeye Jose Mourinho akiingia Chelsea atairudisha Chelsea ya zamani. Wengine wanasema kwamba amepoteza, hana tena ile mzuka, hana tena nguvu ya mafanikio. Ameichukua Spurs kaipeleka fainali akatimuliwa. Ameenda AS Roma, timu ambayo ilikuwa imeshapotea katika rada. Msimu wake wa kwanza akachukua Conference League, kombe la Ulaya. Kama sikosei, ndio kombe la kwanza la Ulaya kwa AS Roma. Msimu wake wa pili yuko nusu fainali Europa League, na wakikaa vibaya analichukua Europa League. Katika ligi yuko top 4. Timu ambayo ilikuwa imeshapoteza rada, imeshapoteza muonekano, anairudisha katika chati, na bila kuwa na hela nyingi ya kusajili. Anaweza asicheze mpira mzuri mnaotaka nyie. Jose Mourinho akiingia katika chumba cha kubadilishia nguo, hakuna mchezaji atakayeweza kusimama kumwangalia machoni, kwa sababu ana makombe mengi kuliko wote, ana mafanikio makubwa kuliko wote, na ni kocha ambaye yupo katika kariba kubwa kwa sasa hivi. Watamwambia nini? Na ni kocha ambaye hatofuatana na upumbavu wa mmiliki, hatazuia upumbavu na ujinga ambao Todd Boehly anautaka pale Chelsea. Atainyosha Chelsea katika njia inayohitajika, na ni mtu ambaye anaipenda Chelsea vibaya mno. Huyo ndio mtu ambaye tunamhitaji Chelsea kwa sasa hivi. Ni mimi Big P, sign out.